Ili watu watanue ni lazima pawe pana shida.
Yes.
Yaani ili watu watanue, kama magari yanatembea, hakuna wewe unatanua unaenda wapi wakati magari yanatembea?
Kumefunga, yeah, watu hawezi kutanua. Mm. Mm.
Ili watu watanue ni lazima kwanza pawe panaenda taratibu au kuna mkwamo.
Mm.
Ndipo sasa watu wanaanza kutafuta namna ya kwenda haraka kwa sababu wameshindwa kupata yale matarajio ya safari yao kwamba tatumia dakika 40 45.
Mm.
Sasa akiona amenasa au akiona kuna mkwamo ndipo anatanua. Kwa hiyo haiwezi ikawa chanzo kikuu cha foleni ni kutanua, kwa sababu ili watu watanue ni lazima kwanza iwe kuna foleni, ndipo mtu anapata shauku ya kutanua.
Mm.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba chanzo kikuu cha watu kutanua ni kutokana na shida ya miundombinu yetu kutokutosheleza vyombo vya moto tulivyo navyo.
Miundombinu. Mm. Mm.
Na kutanua muda mwingine hata sio shida hata kisheria. Unaona barabara kama hii ya chini, kuna muda polisi ndo wanaelekeza watu watanue.
Yeah. Wana control zote mbili, yes.
Yaani mtu ambaye anashuka kuja huku chini asubuhi, mnaambiwa nyie tulieni ili wanaoenda hivi walio wengi watanue.
Naambiwa msimame. Mm.
Kwa hiyo muda mwingine kutanua inatokana na mahitaji, kwamba wanaoenda huku ni wengi, lakini njia ya huku kidogo inaonekana iko wazi.
Mm.
Sasa hii kwa sababu iko wazi na watu wanaokuja huku sio wengi, busara tu ya kawaida ili twende kwa haraka ni tutanue.
Yeah.
Sasa kutanua ni kutokana na miundombinu yetu kutokujitosheleza. Kwa cha kwanza, wananchi wapewe pole kwa tatizo la foleni ambalo linawafanya wapoteze rasilimali zao zilizo nyingi.
Ah. Mm.
Ukiacha kupoteza muda tu njiani, lakini kuwa mafuta pia yanapotea sana kwenye hiyo foleni.
Gharama maisha, yes.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni kuwapa wananchi pole ya hilo tatizo.
Mm.
Lakini cha pili sasa, ili tuweze kwenda kwa usalama, maana kutanua pia muda mwingine kunaleta ajali. Ili tuweze kwenda kwa usalama yes, kunachangia foleni muda mwingine.
Na hata kutanua pia kunachangia foleni muda mwingine. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili tuweze kwenda kwa usalama na kwa uharaka ni kuhakikisha kwamba watu wanazingatia taratibu za barabarani kwa maana ya sheria na kanuni zake.
Mm. Mm.
Lakini cha pili ni lazima viongozi wafanye kila linalowezekana kupunguza tatizo hili kwa kuboresha miundombinu.
Mm.
Hiyo kufunga kamera sawa, ili uangalie labda mkwamo unatokana na nini, lakini sio kwamba ufunge kamera ukomeshe tatizo la foleni. Hicho kitu hakiko, hakuna sayansi ya namna hiyo ya kukomesha foleni kwa kufunga kamera.
Sio rahisi. Mm.
Unajua.
Jana na leo. Jana na leo.